Dize na mzaliwa hii ni big man product hizo ati wakishafika wanaanza na kusema maze utoshi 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 utoshi, hata kama ni kuroga jo utoshi, na kila siku wanasema no utoshi, na kawatesha watu wako low utoshi, so na wagenge juu genge juu na wagenge juu genge juu na wagenge juu genge juu ati najulikana vile mi ukamna maraimu za masua ghorofa za matopeni, sijui ninyakue marenga mahewa pewa na kuliwa msela mzee akula bazuka. Kuna vitu nyingi makarau wanafanya na cheki hapa kule biashara tambaruka, bungeni waingia wamedungia makushi vuka miaka 4 bila dishi, bangaiza malkia dhahabu washanisa, kuna rais na kurais dabodabo na mganga wengine wesogora anayechora kurasa mapenzi pata ukeni na jita la msosa. Kenya mkopoa basi sema jo mamanzi machali kwa nyumba hata madhe ante kuka waliokufa na wika wakisema hata kama ni kuroga jo na kila siku wanasema no na kawatesha watu wako low so na wagenge juu genge juu na wagenge juu genge juu na wagenge juu genge juu ati
Heta songa kando, wacha kunitisha, huna aibu, mtu mzima huwezi kujilisha. Unaishi kama kupe, jasho yangu inakulisha, while through jasho langu mafans wananilisha.
Naam, karibu kwenye Ana kwa Ana kwa siku ya leo. Leo tunakuuliza, je, muziki wa kizazi kipya hapa Kenya unakubalika? Wakenya wamekubali wanamuziki wao ambao wanaimba muziki huu wa kizazi kipya? Ndilo swali la siku na leo kwenye Ana kwa Ana, na umepata kumwona hapo Blandiz akishiriki pamoja na wanamuziki wenzake kutoka eneo la Siaya la humu nchini. Sasa Blandiz mwenyewe yuko hapa studio ili aweze kukuelezea yeye mwenyewe safari ya kuingia katika fani ya muziki imekuwaje. Unaweza kumuuliza maswali, unajua jinsi ya kuwasiliana nasi. Na Blandiz, karibu kwenye Ana kwa Ana kwa siku ya leo.
Asante sana.
Ulipokiona kile kibao ukijua kwamba ni cha mwanzo mwanzo kabisa tangu uliposhiriki, ulihisi vipi?
Hisi vizuri juu ilikuwa ni ya kwanza na ilikuwa at least ili introduce kidogo nikajua vitu kidogo kwa game, but nashukuru kulifika. Hiyo ndio basically kitu yenye tunaangalia saa hizi.
Aha. Ulipoanza ulikuwa na umri gani kwenye kibao kile?
Kile nilikuwa 17 years old.
Kama miaka mingapi iliyopita?
Miaka ka tatu mbili hivi, tatu iliyopita ya.
Iliyopita. Aha. Kitu gani kilikusukuma uingie kwenye muziki? Kwa nini unapenda muziki?
Okay, ilianza na kitambo nilikuwa napenda kuangalia kina Tupac, kina 50 Cent wakiimba kwa TV. Nilikuwa naona sauti yao ina sound kama, yani walikuwa wanakaa watu si kawaida kwa dunia yani, najua. So nilikuwa nataka mi pia nilete the aspect whereby ina inspire watu in a different way, lakini in a worldwide platform, sio ya Kenya peke yake. So from there nikaanza kusikia ngoma za Kenrazy, Kenrazy nikaanza kuroga Kenrazy, ndio hiyo track ikakuja, inspiration ya Kenrazy ndio ilikuwa track ya kwanza. Yeah, then from there sasa tukaanza kumature rap sasa pole pole, but niliimba kwa nini kwa shule, nilikuwa best rapper kwa shule Ambira High School. So imekuwa ikigrow pole pole tu, pole pole tu, patience na struggles mingi, lakini at last tunafika hapa saizi.
Hapa nyumbani mwanamuziki gani wewe anakupa motisha unataka kuwa kama yeye au unakumzidi?
Wenye naangalia, wenye naona wanafanya bidii na nawaheshimu sana kwa humility yao, lako humble. Naangalia Bahati vile ako humble yani. Naangalia J Jaguar, level alipeleka mziki ya East Africa, alibreak your boundary ya mziki ya Kenya kuingia East Africa. So at least liona yani someone ambao unaweza look up to. Lakini role model wangu ni God, ndio role model wangu sasa.
Na familia yako wanachukulia vipi huu muziki wako?
Budangu, babangu atajui nafanya mziki yani.
Hajawahi kukuona?
Hata saizi kule niko hapa ajui, kule niko saizi ajui.
Aha.
Niliwahi mwambia nikiwa form 4 that mi nitafanya mziki, akanisikia, akaona ni kama maybe nimechizi ama, but ni sawa tu, naelewa. Then from there, nikianza anza hakuna mtu alikuwa na believe naweza fanya mziki. So nilikuwa naweza ambia mtu mimi nataka kuwa musician.
Wananiambia unacheza. Alafu at that time sikuwa nimemature rap, nilikuwa nafanya rap ya street battle, sio rap ya inspiration kama ya Tupac. So from there nikaanza kui grow pole pole, ikafika point yenye sasa hizi sao wenyewe wanaona yenyewe nilikuwa na kitu, nilikuwa na vision. Sasa hizi wanaanza ku appreciate sasa.
Naam. Umeweza kutoa kibao chingine cha muziki, lakini kabla hujakizungumzia tupate kukisikiliza kidogo, kisha tutarejea kwa Blandis mwenyewe atuelezee ni vipi.
Kuzaliwa dad mabibi kama Solomon, kufika 18 niko solo nikimona waliaga wazazi kama Hussein, nilikuwa machozi oh. Nikaanza kuhustle daily kwa miguu na kwa miguu na kili, nikaoa nikavuliwa wedding ring, njia mashida nikavishwa suffering. Nani silifungwa mattress account, sanisha drain zote mpaka socks account. Oh. Sanisha drain zote mpaka shoes account.
Ee Mungu nijenge, nijenge, niweke juu ya anga.
Nijenge, nijenge juu ya anga, nijenge, nijenge juu ya anga, juu, juu, juu ya anga, juu, juu, juu ya anga, nijenge, nijenge juu ya anga, nijenge, nijenge juu ya anga, juu, juu, juu ya anga, juu, juu, juu ya anga.
Ee Mungu nijenge, nijenge, niweke juu ya anga, niweke juu, juu, niweke juu ya anga, niweke juu, juu, niweke juu ya anga. Ee Mungu nijenge, nijenge, niweke juu ya anga. Ee Mungu nijenge, nijenge, niweke juu ya anga, niweke juu, juu, niweke juu ya anga, niweke juu, juu, niweke juu ya anga.
Nikaanza kuimba juu sana ina pei, uliza runga as I wish to be muujiza, nikapata sponsor kama Rafael juu juu, akaniweka kama bomba trenza Isa, nikajulikana redio magazeti, nikabumbumba juu ya Mungu Mwenyezi, nikafaulu kama benki, pishe ni njia ya Mungu kisha injili.
Ee Mungu nijenge, nijenge, niweke juu ya anga.
Nijenge, nijenge
Imeisha.
Nijenge,
nijenge
Juu ya anga uniweke juu, juu, niweke juu ya anga uniweke juu, juu, niweke juu ya anga, nijenge, nijenge juu ya anga, nijenge, nijenge juu ya anga, juu, juu, juu ya anga, juu.
juu, juu ya anga.
niweke juu ya anga. Niweke juu, Baba, niweke juu.
Naam, ni kibao kipya hicho cha Blandis kama ulivyomsikia hapo akiimba niweke juu ya anga. Kitu gani kilikufanya utake kuimba niweke juu ya anga?
Hii ngoma ilitoka after nimechanganyikiwa na maisha yani.
Kivipi?
Kuna time nilikuwa kwa streets hapo chini ya Muthurwa, nilikuwa nalala hapo chini. So from there yani nikapata vile nikapata mpenyo kidogo tu, nilipata kidogo tu. Haikuwa halali sikatai, lakini kama ilikuja nikaipata na saizi niko hapa, na believe God aliplan nifike hapa hivyo. So nikaenda kurecord, na nakumbuka nikienda kurecord kwa studio mara ya kwanza nilienda kwa Main Switch Studios. Nilienda mara ya kwanza nikafukuzwa, nikaambiwa we bado si msanii, we hujui tunafanya bado.
Kwa nini? Kwa sababu gani?
At times sikuwa nimemature kuandika lyrics za zile mature, alafu walikuwa wanataka style unique kabisa. Alafu Main Switch ni studio kubwa, so walikuwa wanataka kitu different sana, si kwetu kitu kawaida. So nilienda studio roughly, ilichukua karibu one month nikienda studio nikirudi, kwenda nikirudi. So the last time niliandika chini, nikapewa ngoma za Tupac nisikize, so nikazisikiza, alafu nika come up na style ambayo ina involve poetry, punchline, na ni hivyo sasa nikaenda kwa Phil nikamwambia, hakuwa na believe naweza fanya, but tukajaribu tu, then ikatoka hivyo, na hivyo ndo muziki ikacome through hivyo tu.
Tuzungumzie maisha ya wewe kulala rafu, kuishi rafu mitaani. Umezungumzia ulikuwa Muthurwa kwa muda.
Kwa muda
Ilikuwaje?
ilikuwa ni noma. Hiyo time ilikuwa ni ngumu, ilikuwa roughly ilienda karibu one month, lakini ilikuwa inakaa kama one year. Nakumbuka tulikuwa na kina kama big up, kama bada mi hupita hapo namuonanga, lakini mu feel vibaya sana kumuona hapo, namuomba God sana sana nisaidie, hata kama naweza chukua kama at least pia tuende level moja na yeye. Ilikuwa ngumu juu mchana Ilikuwa ni kutafuta chakula.
Mhm.
Ukikaa njaa mchana yote, usiku itabidi saa mtafute mtu mnyang'anye pesa.
Mhm.
Na ni hivyo tu, mnamnyang'anya pesa, mnaenda kuna ndizi mnakula. Best wengine pia unasikia sijui aliuawa na makarau kwa hizo ma footbridge sijui inafanyika, unasikia tu aliuawa, ulikuwa naye leo, kesho amekufa. Then from there tu nikapata mpenyo kidogo, na ni hivyo nikapata rafiki yangu akani house tu moja, na ni hivyo tu life ikaanza kuchange tu pole pole, ambapo nashukuru sana yani mpaka kule nimefika saa hizi yani.
Mhm. Familia yako ni vipi? Wako wapi mpaka wewe ukalazimika kulala rafu?
My mama alikuwa breadwinner na alikufa 2 weeks before nifanye KCPE.
Mhm.
So from there ndo sasa nilijua kujua life ni nini sasa. My dad hakuwa anajiweza sana kido kipesa, yani hakuwa anajiweza sana.
Mhm.
So alafu mi nilikuwa na dream na kuja Nairobi ilikuwa ni shida juu hakuna relatives wangu alikuwa anaweza believe naweza fanya mziki at that time, so ilikuwa ngumu sana wani house.
Mhm.
So since mimi mwenyewe nilikuwa nataka passion yangu na ilifika point sikutaka kusumbua na mtu, nasema mi nataka hii, so nikipitia kitu yote ni sawa, bora nipate kitu nataka.
Mhm.
So ndio ikabidi sana niingie kwa street sasa. But siku kuingia kwa streets hapo unaweza tuparada ile serious juu hapo ni either asubuhi kuamka ni kuvuta kiongwelo, kuiva, kuvuta bangi, kidogo kidogo ushashika hizi majaba mogoka unachana, at least usahau vitu yenye umepitia mingi sana kila siku. So hapo ni either ukuwe na mind ya kwenda mbele ama urudi nyuma, but kwenda mbele ni ngumu kidogo, kurudi nyuma ndio rahisi sana. So ni lazima ufanye bidii kwenda hapo roughly hapo wenye tumekaa nao hapo, kuangalia kila mtu ako hopeless.
Mhm. Kwa nini?
Unasikia mtu anasema mi hata saizi yani nikipata tu kule naweza ishi tu kwa nyumba kangu nijenge tu hapo chini ya mdhuru hapa kimabati kadogo ama juala nijenge na juala, mi maisha yangu imeshaanza hivyo na hivyo ndo naimaliza. So unaona hiyo ni kitu ukiangalia mwenyewe unasema, "Ah, mi sitaki kukaa hivyo yani." Na unapata karibu kwa wote hivyo wako na the same mindset, so unapata wewe uko sa different sasa.
Mhm.
So ilikuwa ni ngumu sana ku break your boundary juu unasema ukihang around negative people wewe unakuwa negative.
Mhm. Mhm.
So ilikuwa ngumu sana ku break through your borders hizo, but nashukuru God yani kila siku maombi, kupiga magoti kwambia Mungu yenyewe nataka kwenda hiyo level, na ni hivyo.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka nikarudi mpaka Ocha kufanya mjengo.
Mhm.
Imekuwa hustle kufanya kukua mpaka hoka at least ili tupate pesa za kupeleka studio.
Mhm. Naam.
Aha.
Kwa nini hukuona ni na kuwa na wepesi kutaka kujaribu kutafuta maisha kijijini? Maanake hungelazimika kulala rafu ukiwa kijijini.
Kenyan industry mi nimehustle sana hapo Siaya nikitafuta kupenya kimziki, na nilikuwa na rap battle kama Jim Mwata anakuja, una rap battle unakuwa best rapper Siaya mzima, Nyanza mzima, lakini unapewa shati, unaambiwa utaitwa Nairobi uende record. Hiyo recording ile haijai kuja.
Mm.
So unajua wanasemanga as you go towards your dream, your dream comes towards you. So alafu that time Nairobi ndio kulikuwa na mastudio ambao unaweza record, alafu unaweza pata opportunities mingi sana.
Mhm.
So nikajaribu Siaya, hiyo ngoma nilirecord ya kwanza utoshi, nikarudi Siaya kujaribu kuipeleka from huko, ikashindikana kabisa. So kiti kaniambia, we enda sasa ugo the rough way na vitu zitafanyika vizuri na ni
Mhm. Mhm. Ukiwaona wenzako ambao wanajaribu kuingia kwenye fani ya muziki na wana changamoto kama ulizopitia, unawashauri vipi?
Niko nao wengi sana. Kwanza hata wengine wananiona leo, moja ni Abista.
Mm. Mhm.
Tume hustle naye sana.
Mhm.
Kitu moja ni lazima usacrifice vitu zingine before upenye kimuziki. Hiyo ni kitu moja nimegundua.
Mhm. Mhm.
Starehe mingi lazima usacrifice juu vitu kama pombe nini lazima utazisacrifice sana sana, lazima usacrifice vitu mingi sana, starehe mingi utazisacrifice.
Mhm. Mhm.
Then uneka God kwanza. Kitu ingine ni fasting and prayers, lazima ufanye frequently, una fast frequently, unaambia God mimi nitakupenya.
Mhm. Mhm.
So ina involve vitu mingi sana. Yeah.
Mhm. Naam, tupate ujumbe wa baadhi ya watazamaji ambao wamewasiliana nasi. Kaduch Lakita anasema kweli mziki wao unakubalika sasa kuliko kitambo, kwa sababu wanatia fora sana na kukua huku nchini kufikiria kimziki. Mukundi K Nicholas akiwa Roysambu anasema mziki wa kizazi kipya unaendelea kutia fora ukilinganisha na ule wa kale, kwani una mashabiki wengi ambao Ni ambao wengi wao ni vijana. Halafu Wakenya wanakubali wanamuziki wao kwa kiwango kidogo ukilinganisha na wale wa kutoka nchi nyingine. Na huo ndio ujumbe wa baadhi yenu na baadhi yenu ambao wamepata nafasi ya kuwasiliana nasi hapa kwenye Ana kwa Ana. Je, unahisi vipi mziki wa kigeni, wanamuziki wa kigeni una nafasi hapa nchini?
Ina nafasi. As long as unang'ang'ana as an artist, lazima itafika point itakuja ipo ipanuke. So as much as Diamond vile alianza hapo najua atafika hapa, lakini amefika hapo juu aliendelea kung'ang'ana, anapata changamoto, anaanguka, anaamka.
Kweli.
So with the time mziki itakubalika. Mziki ya Kenya ni poa sana, itakubalika with time, lazima ikubalike. Juu tukiweza kusema ati juu ati haiwezekani, unajua ukisema haiwezekani itawezekana. So lazima tu believe na lazima tuseme tuna confess alafu tuna possess, lazima itawezekana. Yeah, so mziki ya Kenya inakubalika.
Naam.
Mi hivyo ndo na believe.
Okay. Sawa, kabla hatujamaliza basi tunakuomba uimbe kidogo kabla ya kuondoka, maana muda wetu nao umetupa kidogo kisogo. Lakini hapa ujumbe wa Isaac Oching akiwa Bangladesh, Mombasa, anasema naona Wakenya wanakubali wanamuziki wao, lakini unafaa waungwe mkono hasa na serikali. Na Dan Collins anasema wanaokubaliwa ni wale walio maarufu, sio wanaoinukia. Ndio mtazamo huo wa Dan akitutazama kwenye Ana kwa Ana kwa siku ya leo. Shukran sana umeweza kujiunga nasi katika Ana kwa Ana. Mimi ni Thelma Mwadzaya, endapo kuweza kutazama tupate kwenye YouTube, lakini kabla kuondoka tupate kumsikia Blandes mwenyewe na wimbo wake.
So alizaliwa kwa State House, ikulu ya rais. Milijua maisha yake itakuwa virais na fame ya koloniza. Rice ndio staple food. Hakijo angeishi Bideni, akaanza one step at a time ka Jordin Sparks Katy Perry na kawa in love with sniff cocaine. Kenya poa black out, akiamka anajipata in a new Bugatti na bua wili guy ne ako kati kila siku akopati ka ridiculous kuvuta in a time ako ready kiurasa kawa drug dealer cocaine mafia ongesh with him angeuliza hiyo ni atoe bastola na ulize basu stola ki aim on your head click like a pistol alafu wajigambi kwa kusema yo fella mi ndio mzito so no peace 'cause I'm tall indeed. Alikuwa kajaka wa Mercedes Benz target ya wajaka alijidungandunga ndio akuwe haya na zikipanda angecheka iti kuzaliwa dad mabibi kama Solomon kufika 18 niko solo nikimona juali ya wazazi kama Hussein nilikuwa machozi oh. Nikaanza kuhustle daily kwa miguu na kwa miguu na akili.
Thank you.
Asante sana.